Kuanzia tarehe 2 kwa siku 3 tutafanya uboreshaji wa taarifa hizi za mpiga kura, lakini wengine hawajui nani atahusika na nani pengine hahusiki kulingana na vigezo ambavyo pengine tayari vishaainishwa na tume ya uchaguzi. Pengine tungependa utupatie ufafanuzi wa jambo hilo.
Asante sana, ni swali zuri. Wale ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la NEC, lakini wanazo sifa za kuandikishwa kwenye daftari hilo. Na tunapozungumzia daftari la NEC, naomba msikilizaji anielewe kwa sababu wengi wanachanganya daftari la NEC na la ZEC. Sisi tunazungumzia lile la Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Zeki, sawa.
Na wenye sifa za kuandikishwa tumesema ni raia wa Tanzania, ametimiza umri wa miaka 18 au zaidi, au atatimiza miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba, ile siku ya uchaguzi mwaka huu. Zanzibar inatakiwa wananchi waizingatie. Wanaoandikishwa kwenye daftari la NEC ni wale tu ambao hawana sifa za kuandikishwa kwenye daftari la ZEC, na hawa ni wale ambao hawana sifa za kupata kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kwa maana ZAN ID bila shaka linaitwa hivyo. Kwa hiyo kama wewe huna sifa za kupata kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi na huna sifa za kuandikishwa kwenye daftari la ZEC, basi wewe utakuwa na sifa zote kama utakuwa umeongeza na hizi sifa nyingine za kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la NEC. Nadhani imeeleweka hapo. Lakini vile vile tunazungumzia kuhusu kuweka wazi daftari la awali la wapiga kura. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utafanyika kwenye vituo ambavyo vitakuwa kwenye ngazi ya jimbo, kwa maana kila jimbo litakuwa na kituo kimoja. Kwa hiyo mwananchi ambaye hajaandikishwa na anazo sifa anakwenda pale anajiandikisha na anapata kadi yake. Lakini sasa kuna mambo ya kuzingatia ukifika pale, kwa sababu kituo kitakuwa katika ngazi ya jimbo. Pale mwandikishaji atakuwa na vituo vyote ambavyo vinapatikana katika jimbo lile, kwa maana atakuwa na vituo, atakuwa na majina ya shehia zote pamoja na vituo ambavyo viko ndani ya zile shehia. Kwa hiyo mwananchi anapofika pale, yeye atasema kwa mfano, kama sina hakika sana, huku Micheweni kuna labda jimbo la Micheweni tu, kuna jimbo la Micheweni.
Jimbo la Micheweni ndio.
Sasa mwananchi anapofika kwenye kituo, kwa mfano yeye ni mkazi wa shehia ya Wingwi, yeye anakwenda kwenye kituo ambacho kiko ngazi ya jimbo la Micheweni.
Naam.
Kwa hiyo anachotakiwa kufanya, atakwenda pale, atasema mimi natoka katika shehia ya Wingwi, ambapo kwenye shehia ya Wingwi hiyo inapatikana kwenye mtaa fulani, labda kuna vituo vingi pale.
Ya Wingwi.
Atasema mimi naishi pale kwenye kituo cha labda shule ya msingi Wingwi, umeona.
Naam.
Kwa hiyo mwandikishaji atamwandikisha kwenye kituo kile kile ambacho yeye atapigia kura ile siku ya uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu mtu anapofika kwenda kujiandikisha akataja eneo ambalo atapigia kura au anatoka, ili aweze kuandikishwa kwenye eneo husika.
Anatoka.
Kwa sababu usiposema hivyo unaweza ukaandikishwa pale kwenye kituo ambacho kiko ngazi ya jimbo, matokeo yake ukashindwa kupiga kura kwa sababu utakuwa labda iko mbali na pale unapoishi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la kuzingatia. Lakini vile vile kwa uwekaji wazi wa daftari la awali la wapiga kura, hii zoezi litafanyika katika vituo vyote ambavyo vilitumika kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ile ya awamu ya kwanza. Kwa hiyo kama uliandikishwa mwaka 2015 au uliandikishwa kwenye uboreshaji wa awamu ya kwanza, unatakiwa ufike kwenye kituo chako kile kile ulioandikishwa ili ukaweze kuhakiki taarifa zako. Lakini si lazima ufike kwenye kituo, kwa sababu mwenzetu hapa ametutajia njia mbalimbali ambazo unaweza kuhakiki taarifa zako bila kufika kituoni. Isipokuwa sasa, mfano mtu amehakiki kwa njia ya simu, amepiga namba yake ile nyota 152 nyota 00 alama reli, na akagundua kwamba taarifa zake labda zimekosewa tarehe ya kuzaliwa, anatakiwa sasa afike kwenye kile kituo ambacho kiko ngazi ya jimbo pale ambapo wanaandikishwa wengine, anatakiwa afike pale aseme kwamba mimi niliandikishwa kwenye shehia ya Tumbe, lakini taarifa zangu zimekosewa. Kwa hiyo anakwenda kwa mwandikishaji, mwandikishaji anafungua ule upande wa ile eneo ambako ameandikishwa, anarekebishiwa taarifa zake na anapewa kadi ambayo inasomeka kule kule ambako ameandikishwa. Kwa hiyo na ni vyema mwananchi au mpiga kura akahakiki ile kadi yake kabla hajaondoka pale kituoni, ili kuhakikisha kwamba taarifa zake zinakuwa ziko sahihi Na ili ikifika siku ya uchaguzi asipate tena shida ya kupiga kura.
Nimejiandikisha awamu ya mwanzo, lakini kwa bahati nzuri kitambulisho kikapotea.
Naam. Naam.
Ninayo haki ya kuhakiki ama niandikishe upya?
Hapana, wewe kama kadi yako ya kupigia kura imepotea, unatakiwa uende ukapatiwe kadi nyingine. Kwa hiyo kwa utaratibu huu sasa, ukifika pale kwenye kituo ambacho kiko ngazi ya jimbo, utamwambia mimi niliandikishwa kwenye labda shehia ya Konde, lakini kadi yangu bahati mbaya imepotea. Kwa hiyo utataja kituo ambacho uliandikishwa kama unakikumbuka. Lakini cha muhimu ni kwamba unatakiwa ukumbuke majina yako matatu, kwa sababu bahati mbaya zaidi kwa uzoefu kuna wengine wanashindwa hata kukumbuka majina yao, kwa sababu huu uboreshaji uliopita ilikuwa ni jambo la Yani ni changamoto, kwa sababu mtu anasema kadi yake imepotea, unamuuliza swali kuhusu majina yake, yani hakumbuki.
Changamoto.
Sasa ni vyema ukakumbuka majina yako yani kwa usahihi.